Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mdau wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Karibu mdau wa Kikoo Media, moja kwa moja. Makala yetu leo itaangazia mataifa ambayo yalishawahi kuchukua kombe la dunia kuanzia mwaka 1930 hadi mwaka 2022. Karibu na moja kwa moja tuianze makala yetu. Kombe la dunia la FIFA la mwaka 2026 litakuwa ni kombe la dunia la 23 la FIFA, michuano ya soka ya wanaume inayoandaliwa na timu za kitaifa za wanachama wa FIFA. Michuano hiyo itafanyika Juni 11 hadi Julai 19, 2026. Inaandaliwa kwa pamoja kwa miji 16 katika nchi tatu za Amerika Kaskazini. Nchi wenyeji ni Marekani, Kanada pamoja na Mexico. Shindano hili litakuwa la kwanza kuandaliwa na mataifa matatu. Michuano hii itakuwa ya kwanza kujumuisha timu 48 zilizoongezwa kutoka timu 32. Kwa upande wa Mexico wanaandaa kwa mara ya tatu, ambapo wataandaa pamoja na Marekani pamoja na Kanada. Marekani walikuwa wenyeji wa kombe la dunia la wanaume kwa mara ya mwisho mwaka 1994. Kanada ni mara yao ya kwanza kuandaa kwa pamoja mashindano ya wanaume. Kanada ni mara yao ya kwanza kuandaa mashindano ya pamoja ya wanaume katika kombe la dunia. Argentina ilishinda kombe la dunia la mwaka 2022 na kuishinda Ufaransa katika fainali ya kusisimua. Brazil inashikilia rekodi ya kuwa bingwa wa kombe la dunia mara tano. Karibu na makala ya leo, tuangazie washindi wa kombe la dunia kuanzia mwaka 1930 hadi mwaka 2022. Mwaka 1930 kombe la dunia lilifanyika huko Uruguay, ambapo Uruguay alikutana fainali na Argentina na Uruguay kuibuka washindi baada ya kuwafunga Argentina goli 4-2. Mwaka 1934 kombe la dunia liliandaliwa huko Italia, ambapo Italia alikutana fainali na Slovakia, ambapo Italia aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Mwaka 1938 kombe la dunia lilifanyika huko Ufaransa, ambapo Italia walikutana fainali na Hungary na Italia kuibuka na ushindi wa goli 4-2. Mwaka 1946 na mwaka 1942 kombe la dunia halikufanyika. Na mwaka 1950 kombe la dunia liliandaliwa huko Uruguay, ambapo Uruguay walikutana fainali na Brazil, huku Uruguay akiwafunga Brazil goli 2-1. Na mwaka 1954 kombe la dunia lilifanyika huko Uswisi, ambapo Ujerumani walikutana fainali na Hungary, huku Ujerumani akiibuka mshindi wa goli 3-2 dhidi ya Hungary. Na mwaka 1958 kombe la dunia lilifanyika huko Sweden, ambapo Brazil alikutana fainali na Sweden na Brazil kuibuka na ushindi wa goli 5-2. Mwaka 1962 kombe la dunia lilifanyika huko Chile, huku Brazil akikutana fainali na Slovakia, huku Brazil akiibuka na ushindi wa goli 3-1. Mwaka 1966 kombe la dunia lilifanyika huko Uingereza, ambapo Uingereza ilikutana fainali na Ujerumani, huku Uingereza akiibuka mshindi kwa kumfunga Ujerumani goli 4-2. Mwaka 1970 kombe la dunia lilifanyika huko Mexico, ambapo Brazil alikutana fainali na Italia na Brazil kuibuka na ushindi wa goli 4-1. Mwaka 1974 kombe lilifanyika huko Ujerumani, ambapo Ujerumani alikutana fainali na Uholanzi na Ujerumani kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Mwaka 1978 kombe lilifanyika huko Argentina, ambapo Argentina alikutana fainali na Uholanzi na Argentina kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Mwaka 1982 kombe la dunia lilifanyika huko Hispania, ambapo Italia walikutana na Ujerumani kunako fainali na Italia kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Ujerumani. Na mwaka 1986 kombe la dunia lilifanyika huko Mexico, ambapo Argentina ilikutana na Ujerumani kunako fainali na Argentina kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Ujerumani. Mwaka 1990 kombe la dunia lilifanyika huko Italia, ambapo Ujerumani alikutana na Argentina kunako fainali na Ujerumani akaibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Argentina. Na mwaka 1994 kombe la dunia lilifanyika huko Marekani, ambapo Brazil alikutana kunako fainali na Italia na dakika 90 timu hizo hazikufungana, ambapo iliwalazimu kwenda kwenye mikwaju ya penalti na Brazil akawashinda Italia kwa penalti 3-2. Mwaka 1998 kombe la dunia lilifanyika huko Ufaransa, ambapo Ufaransa alikutana fainali na Brazili, ambapo Ufaransa aliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Brazili. Mwaka 2002 kombe la dunia lilifanyika huko Korea pamoja na Japani, ambapo Brazili alikutana fainali na Ujerumani na Brazili kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Ujerumani. Mwaka 2006 kombe la dunia lilifanyika huko Ujerumani, ambapo fainali walikutana Italia pamoja na Ufaransa na dakika 90 zilitoshana nguvu ya kufungana goli 1-1 na Italia ikaifunga Ufaransa goli 5-3. Mwaka 2010 kombe la dunia lilifanyika huko Afrika Kusini, ambapo Hispania walikutana fainali na Uholanzi. Fainali ilikuwa ni ya kibabe na Uholanzi walipigwa goli 1-0 dhidi ya Hispania. Mwaka 2014 kombe la dunia lilifanyika huko Brazili, ambapo fainali iliwakutanisha Ujerumani pamoja na Argentina na Ujerumani wakaibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Argentina. Mwaka 2018 kombe la dunia lilifanyika huko Urusi, ambapo Ufaransa walikutana fainali na Croatia na Ufaransa kuibuka na ushindi wa goli 4-2. Mwaka 2022 kombe la dunia lilifanyika huko Qatar, ambapo fainali iliwakutanisha Argentina pamoja na Ufaransa na dakika 90 ziliamuliwa kwa sare ya kufungana goli 3-3. Hata hivyo iliwalazimu kwenda kwenye mikwaju ya penalti, ambapo Argentina alishinda kwa penalti 4-2 dhidi ya Ufaransa. Hiyo ndio orodha ya wababe wa dunia katika soka kwa upande wa wanaume katika mpira wa miguu. Nikushukuru sana, endelea kuwa nasi kwa habari nyingi zaidi ambazo tunakuletea. Usisahau kusubscribe.